Kid presents.
Yo yo, mambo vipi? Karibu sana kwenye Hot North 91 na leo nakuletea watangazaji 10 bora kutokea Arusha wa burudani walioitikisa Tanzania na wanaoendelea kuitikisa Tanzania. Moja kwa moja tunaanza na Zungu Mgalilaya. Tanzania ilimsanukia baada ya kufanya mashindano ya kumtafuta mtangazaji wa kituo kimoja cha habari jijini Arusha pale na kuweza kukisanua vizuri kinoma noma, na bado utakumbuka ya kwamba mtu mzima Zungu Mgalilaya aliweza kutangaza katika radio ya Arusha 1 FM na kujipata yuko WCB Wasafi na akiendelea kufanya burudani ya michezo katika engo ile pale ya utangazaji. Kwa hiyo Zungu Mgalilaya moja kati ya washikaji ambao waliofanya vizuri sana katika tasnia ya habari kutokea A-Town. Yes, twende moja kwa moja katika mtangazaji wa pili. Huyu hapa anaitwa Abubakar Sadiq. Tanzania imebahatika kuburudishwa na mkali huyu kutokea Arusha kuanzia mwaka 2000, kwani mwaka 1999 alianza kutangaza katika radio za Arusha na kujipata yuko Dar es Salaam katika kituo cha Radio 1 na kutikisa sana kwa Fujo DJs kama utakumbuka kipindi hicho. Basi Abubakar Sadiq alikuwa ni moja kati ya watangazaji ambao walifanya makubwa sana katika tasnia. Yes, kutokea A-Town, huyu hapa anaitwa Sam Misago. Sam Misago yeye alianza game yake pia Arusha Triple A Radio mpaka kujikuta amedondokea katika radio station kubwa sana na TV station ya East Africa. Sam ametake over miaka ya nyuma kwenye kipindi cha Friday Night Live ambacho kilipita wakongwe kibao tu, lakini Sam aliweza kukonga nyoyo za mashabiki wengi sana wa burudani kutokana na confidence ambayo alikuwa nayo kwenye kamera, lakini vile vile the way ambavyo alikuwa anauliza maswali yake kwa wasanii, basi akajitengenezea umaarufu mkubwa sana mtu mzima Sam Misago, lakini ni mtangazaji ambaye alitokea pande za A-Town. Huyu hapa anaitwa Mami Baby. Mami Baby alianza mbanga zake A-Town katika radio MJ Radio, akadondoka Radio 5, East Africa Radio na sasa yupo Clouds FM na anaendelea kukisanua. Mami Baby amekitikisa sana, ama tunaweza kusema amezitikisa nyavu za kipindi bora kabisa cha XXL ambacho kinapatikana Clouds FM, lakini kwa sasa unamsikiliza Mami Baby katika kipindi cha Bongo Flava Top 20 ambayo inafanyika Jumapili pale pale Clouds FM. Moja kati ya wanadada hatari sana katika utangazaji ambao ametokea A-Town. Talking about beautiful ladies kutokea A-Town ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana vipindi vya kiburudani, huwezi kumsahau huyo hapa anaitwa Alia Mchuga. Alijipatia umaarufu mkubwa sana katika kipindi cha Refresh ya Wasafi na kumpa platform kubwa kinoma noma. Umeona bana. Sasa muonekano wa Alia ulikuwa ni noma kutokana na the way ambavyo alikuwa anajua kujidrip, kupiga zile kodi fulani, wanasema ni hatari kinoma, si ndio? Yes, Alia huyo hapa. Mtangazaji mwingine ni Frida Amani. Tasnia ya utangazaji ilianza kumtambua akiwa A-Town katika chuo alichokuwa akisomea utangazaji wa habari maalum pale, umeona na kukiwasha Radio 5 mpaka alipodondoka naye East Africa Radio na kuhamia Clouds FM. Sasa Frida Amani unampata katika kipindi cha Amplifier akiendelea kucount zile habari na Millard Ayo pamoja na Video Vidox. Amekuwa ni moja kati ya wanadada pia hatari kabisa katika upande wa microphone. Mbali na rap ambayo anakuwa anaifanya, basi Frida Amani ni mtangazaji mzuri sana, anaendelea kufanya makubwa katika tasnia. Mtangazaji mwingine huyu hapa sasa, yeye anaitwa Millard Ayo. Yeye Millard Ayo ametokea A-Town, lakini Hakuna ambaye asiyefahamu uwezo wa Muyenjwa Ayo bana, kama anavyojiita mwenyewe katika tasnia ya habari, ila ametokea A-Town. Jamaa na vyanzo mbalimbali vya kuweza kurusha habari zake katika radio, lakini pia blogs ambayo inafanya vizuri sana ya Millard Ayo. Amekuwa ni mtangazaji professional sana katika kucreate habari zake. Kwa hiyo moja kati ya watangazaji bora kabisa kutokea Arusha ambao wanafanya vizuri Tanzania mpaka sasa hivi, si ndio eh? Yes. Huwezi kumsahau bana mtu mzima Kennedy the Remedy katika ile top 10 ya watangazaji bora ambao wametokea A-Town. Huyu alianza career yake akiwa Arusha katika radio ya Triple A, akadondoka East Africa Radio na sasa yuko Clouds FM. Takumbuka East Africa Radio, mtu mzima Kennedy the Remedy alijipata katika kipindi cha The Cruise na alifanya mengi makubwa mpaka sasa amedondoka ndani ya XXL pale na kuwa ni moja kati ya namba ambayo ni chafu kabisa, yani unapozungumzia watangazaji wenye kujiamini, confidence na wako charming sana katika utangazaji wake, basi Kennedy the Remedy aliweza kutake over hata kipindi ambapo B Dozen alikuwa hayupo katika kipindi cha XXL. Jamaa aliweza kurun ile program na kumchezesha mtu mzima Adam Mchomvu, si ndio bwana eh? Sasa hivi unampata pia kwenye Bongo Flava pale ya Clouds FM na unyama unakuwa ni mwingi sana. Talking about Adam Mchomvu, pia ni moja kati ya watangazaji ambao wamejipatia umaarufu sana, lakini anatokea A-Town. Adam Mchomvu amekuwa ni pioneer mzuri sana katika kipindi cha XXL akikisanua kwenye Soko Fresh ambayo imekuwa ni kipindi kilichowapa wana mashavu sana wa game ya rap, kwa sababu mbali tu na utangazaji, Adam Mchomvu amekuwa ni moja kati ya washikaji ambao wana love na game ya hip hop. Kwa hiyo amewapa mashavu sana washikaji wa kurap na kuwachomoa washikaji wengi sana. Lakini ukiachia mbali hilo, pia ni moja kati ya ma stage controller. Akiwa stejini basi utatamani kuendelea kusikiliza na ku enjoy kile ambacho anakifanya kutokana na uwezo mkubwa ambao yuko nao katika entertainment industry, mtu mzima Adam Mchomvu. Mimi namaliza na huyu hapa icon ya vijana wengi sana hapa Tanzania katika tasnia ya burudani. Mwenyewe anajiita B Dozen, lakini unaweza kumuita B12, B12 Navigator au vipi, lakini kiuhalisia kabisa yeye ni moja kati ya washikaji ambao wanapenda kujipa hiyo crown ya the King of Afternoon Shows kutokana na mengi ambayo ameyafanya katika tasnia ya burudani. Amewapa vijana wengi sana njia za kujipata na wengine hata wakimkopi sana staili yake kutokana na utangazaji wake ambao nadhani ni uniqueness ambayo iko ndani yake. B Dozen amekuwa ni moja kati ya washikaji ambao wanaandaa pia matamasha mbalimbali ya kiburudani na ameweza kuwa ni moja kati ya vijana ambao ana uwezo wa kuwa connect vijana wengine wengi tu kuweza kufanya jambo fulani. Kwa hiyo amekuwa ni kama tunaweza kuita brand manager wa kipindi cha XXL. Na hao ndio watangazaji 10 bora kabisa kutokea Arusha kiburudani waliotikisa na wanaoendelea kutikisa Tanzania. Usiache kusubscribe YouTube channel ya Hot North 91 uendelee kupata madini mengi kinoma noma ya kiburudani kutokea hapa hapa Hot North 91. Enjoy.
Hot North 91.